Refresh.
It's another Fresh Friday kwenye Refresh ya Wasafi TV, and of course we have Moni Centrozone leo ame step in na kupiga story mbili tatu, and one of them amezungumzia kuhusiana na ngoma yake mpya Mwanzo Mwisho ambayo video imetoka recently. Ngoma amefanya pamoja na Mr. D-Touch, bonge moja la ngoma. Lakini sasa ukitazama ile video ikiwa inaanza pale, tunamuona pale marehemu Pancho Latino. Ningependa utufafanulie ile uliweka kutaka kumaanisha nini?
Kipande cha mwanzo kinachoonekana kwenye video ni session, live session tulikuwa tunafanya na Pancho, tulikuwa tuna record 2017 ilikuwa back in the days. Na mimi Pancho alinisaidia, alinirekodi nyimbo mbili for free. Matango Pole nimshirikisha Baraka the Prince na ile Utaprove inaitwa, ambayo tulitoa mwaka jana tarehe 1 mwezi wa 8. Ile session ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 8 2017. Umeelewa? By the time tulikuwa tuna record tu, mdogo wangu alikuwa ana record zile session, au sio? Kwa hiyo imeenda imetokea Pancho ametangulia, umeelewa? Kwa hiyo zile ndo kumbukumbu ambazo nimebaki nazo, umeelewa? Na hatukuwa na kazi nyingine ya akiba, kazi tulizofanya naye mbili zote zilikuwa zimeshatoka, umeelewa? Kwa hiyo nimekuwa nikiona mtu kama Pancho Langa, umeelewa, wamekuwa sio kwamba wanapata ile kukumbukwa au kwamba unasema watu wanataka kuongelea kama labda vile ambavyo Ngwair anaongelewaga au wasanii wengine, sijui unanielewa, sio kwa maana mbaya, umeelewa? Kwa hiyo nimekuwa nikifanya legacy sababu ni watu ambao nimepita mikononi mwao, wamenisaidia sana, yani walinisaidia kwa moyo, you understand? Kwa hiyo bahati mbaya kipindi cha Langa ambacho hadi anafariki nilikuwa sina footage zake zozote ambazo umeelewa, ambazo zinaweza kama kumbukumbu kwangu, lakini pia na bado na still memorize vile vitu ambavyo walinifundisha vizuri. Kwa hiyo kwa Pancho pia nafikiri napenda kuona kizazi changu watu wanaonishabikia mimi waweze kumjua, kwa sababu watu wengi wamjua, watu wengine wanauza huyu nani, umeelewa? Mtu mwingine anajua bwana, watu wengine ndio wanaamka kama vile tupate kuongea, sababu watu wameshafanya vitu vikubwa kwenye game. So kwangu mimi tuko wasanii wakubwa wengi, kina Vanessa nani, wote wametoka mikononi mwa Pancho, umeelewa? Kwa hiyo ni kwa ajili ya kuendeleza ile legacy yake. Ndio maana tunaona Langa pia nimekuwa nikimtaja sana kwenye ngoma siku zake. Mpaka sasa hivi naamini watu wanajua hadi birthday ya Langa, wanajua birthday ya Pancho kwa sababu nimekuwa nikinanilizi. Ni post happy birthday Pancho, nikaona watu wengine wote wameichukua, lakini najua exactly watu wengi walikuwa wakumbuki. Umeelewa? Kwa hiyo nafikiri kama na mimi nikinyamaza, kwa hiyo nafikia watu pengine kumbukumbu zao zinaweza kuwa zinapotea.
Lakini also tunafahamu Roma ni mwanao sana, na I remember hata kwenye kipindi cha matatizo yenu mlikuwa pamoja, mmefanya ngoma pia pamoja kali tu. Lakini pia nakumbuka by the time ulikuja kwenye Block 89 ya Wasafi FM, ulimpigia simu Roma kwa kumshtukiza, then akakata. Ile ilikuwa vipi pale? Alikumind au iliishia pale pale?
Hamna, alikuwa tu yuko kwenye sehemu kama kuna kelele, kwa ndo bahati mbaya ile. Bwana ndo nitumie message, unajua zile. Kaanzia na
So kwamba alikata kuona umemweka on air.
nilikuwa tu yani tusikilizani. Mzee vipi, naongea naye, hey, mzee bwana niko hivi na hivi. Yaani akawa nisikie vizuri bwana. Bwana nitumie message niko kwenye kelele, na ikawa imeshapita. Kwa hiyo ni hivyo, na Tongwe Records ni familia, au sio bwana? Kazi inaendelea, au sio bwana? Rostam na kubali unafanya vizuri, au sio bwana? Sisi tunaenda kupiga mapana yetu kama kawaida, kwa hiyo bless.
Lakini tumeshazoea utakapomwona Moni pembeni yupo Country Boy, utakapomwona Country Boy pembeni yuko Moni, sio kwenye ngoma, hata kwenye performances, kwenye shows tofauti tofauti. Lakini so far Wasafi Festival 2019 it's like tumemwona Country Boy Muleba pamoja na Tabora akiwa peke yake without you, lakini pia kwa Mwanza pia yupo pia without you. Hiyo inakufanya wewe ujisikie vipi mkiwa kama washikaji wawili mnaounganisha kundi la Moko?
Sasa hapo si waandaaji hapo. Nimekuwa nikutana sana hilo swali especially hizi wiki mbili, wiki tatu, lakini naendelea kufafanua, sichoki kufafanua kwa sababu Country ni solo artist, Moni ni solo artist. Tukiungana familia inakuwa Moko. Mwaka 2018 tuliungana, tumefanya nyimbo moja tu, Nikisi Mchumwa, ikawa noma. Umeelewa? Even watu wakaanza kuhisi pengine tunaweza Country asisimame au mimi nisisimame mimi kama mimi, kwamba da nyie mmoja mmoja mtaweza, you understand? Kwa hiyo nafikiri solo artist kama Country na mimi, ile solo project ni kazi ambayo tumekuwa tunatoka tunakuwa tunaota ndo ndoto yetu. Tushahangaika muda mrefu. Kwa hiyo ni kumalizia mkia. Sasa unaweza Country anakimbia mbio zake, mimi nakimbia mbio zangu, ngoma zinatoka, umeelewa, video zinatoka, na kama unavyosema unaendelea kutuona. Ukiangalia live yangu utaona jana tulikuwa tuna session usiku. Ngoma nyingi, ngoma nyingi, almost album ya familia ya Moko, Country album yake, mimi album yangu. Umeelewa? Kwa hiyo opportunities zinapojitokeza ya Country ya kwangu is a bless kwenye family. Umeelewa? Ikija mchongo wa Moko is a bless pia, umeelewa?